Mbona unanitoa?
Njia kidogo.
Bora mkageuka sura.
Pole pole Dar es Salaam jamani, utakuja umia.
Pole pole. Mwasheni moto kwa
Kakako Diamond Platnumz kwa ajili ya kutoa mkono wa Eid.
Yeah.
Unadhani kwa nini mwanamuziki Diamond Platnumz ameamua kuanzia nyumbani kwake Tandale na sio nyingine, sehemu nyingine?
Kila siku anafanyaga nyumbani kwao, kucheza kwao Tongo.
Sasa lakini kwa watu ambao wamefika mahali hapa wanasema kwamba Diamond amegawa nyama, amegawa mchele, lakini hajagawa mafuta kwa ajili ya kukamilisha nani.
Twende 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 twendeni haraka haraka. Ingieni, ingieni nyie. Nasma, Nasma, watoto wanataka msaada.
Freshi. Naona mpaka Tandale. Mapokezi bana ya kibabe.
Poa.
Watu wamejaa bana.
Bwana yakuingiliki huko ndani.
Ehe. Watu wanapewa hela leo. Hebu niambie mfungo wako uliendaje na leo unazungumziaje siku ya leo, siku ya Diamond kukumbuka nyumbani?
Idi huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ni jukumu letu kama Waislamu kutoa zaka kwa kawaida.
Ehe. Eh. Kuna watu wanadisi pia wana negative comment kwamba haiwezekani bana anatoa hela.
Huwezi kumkataza binadamu kuongea, mwache ongea anachojisikia kuongea, lakini ukweli wa mambo anajua Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Ehe. Eh. Eh.
Haya. Wapi? Kuna changamoto. Ngoja. Juma twende.
Moja kwa moja kutokea Tandale ambapo leo ametoa sadaka kwa wakazi wa Tandale. Diamond Platnumz, tunafahamu kwamba sio mara ya kwanza wewe kufanya zoezi hili la utoaji wa sadaka kwa watu wako wa Tandale, lakini awamu hii limefanyika kwa ukubwa zaidi. Tumeona umefanya hapa, umefanya Kariakoo, umefanya Kigoma, lakini pia umefanya
Lakini siku ya leo nimetoa Tandale, nimetoa Kariakoo, nimetoa Kilungule, nimetoa Morogoro, kule Mkulini hela zote.
Unaziba kamera mwanangu, mwanamke
Jimbo la Mstari kule nimetoa pia Kigoma. Na inshallah Mwenyezi Mungu akinibariki, labda wakati mwingine nitatoa Tanzania nzima.
unaziba kamera, angalia, angalia.
Taratibu taratibu, siwezi kusema nina uwezo mkubwa, lakini nijitahidi kadri uwezo wangu nitakachokipata na kula na wenzangu.
Okay. Tumeona leo umetoa Tandale. Labda tunatamani kufahamu kwa mwaka ambao unakuja, kuna sehemu nyingine ambapo labda unaweza ukafanya kuongeza labda kama vile Madale na sehemu nyingine tofauti tofauti, kwa sababu tunaamini Diamond ana mashabiki wengi zaidi.
Nilipozungumza nimesema kwamba mwanzoni nilipoanza sikuanzia hapo. Nilianza tu Tandale, leo kidogo imeenda kule Kilungule Mbagala, imeenda Kariakoo, imeenda Morogoro, imeenda Kigoma na hapa.
Bingo chini kidogo, hapo.
Na tunajua na mashabiki wengi sehemu tofauti tofauti, ndani na nje ya nchi. Sasa kidogo kidogo nachokipata ndio navyo. Kwa namuomba Mwenyezi Mungu anijalie zaidi niweze kutoa zaidi. Kwa nikipata zaidi nitazidi kutoa zaidi. Baba mwenyewe.
Lakini Diamond, kwa siku hii ya leo basi ni changamoto gani kubwa ambayo umekumbana nayo katika kutoa sadaka hii kwa wakazi wa Tandale?
Kwenye kutoa lazima changamoto zitakuwepo.
Mic chini chini.
Shushe maiki chini jamani.
Ya, hapo hapo.
Kutoa changamoto lazima zitakuwepo kwa sababu kibinadamu kila mmoja anatamani kupata haraka na wengine anaamini labda pengine atachelewa kupata, lakini sisi tumeweka utaratibu ambao katika siku ambayo tumejitahidi kuwafikia wengi leo.
Okay, sawa sawa.
Sasa tumejitahidi kila mtu afikiwe, kila mtu hapa mtu mpaka wengine wakaanza kurudia. Ndio maana tumeondoka hujasikia malalamiko sana.
Chaga, nauliza swali, nauliza swali. Sawa, lakini ulisema pia unatamani Idi inayokuja wote wale umeoa. Imekuwaje tena swala la ndoa?
Ndoa inapangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikipangiwa pengine hata kabla hata hili nyingine haijafika nitakuwa nishaoa inshallah.
Na post ulifuta pia.
La mwisho, la mwisho.
Na post ulifuta ilikuwaje tena?
Hiyo posti ya ndoa hiyo. Hiyo posti ya ndoa uliifuta.
Post ya ndoa kwani ulifuta?
Ndio.
Nimefuta posti nyingi sana. Hata ukiangalia posti nyingine nimeposti nyimbo za wasanii, picha zangu zenyewe pia nimezifuta. Nimekuwa naacha penda sana kuacha picha za show.
Bamlila.
Nyingine hapo. Labda niseme kitu kimoja cha mwisho.
Okay. Kwa hiyo aseme cha mwisho.
Hapo si mko sawa?
Tuko sawa.
Unajua sisi ni binadamu na hatuwezi kuishi milele duniani. Kwa lazima kibinadamu tuiandae kesho yetu. Na tusiwe watu tusiendekeze sana kujikweza na kujiona kama sisi ni bora kuliko wengine duniani. Kuna leo na kuna kesho. So tunapopata wakati tujitahidi kutengeneza kesho yetu. Hata kama kwa wengine wataona bwana katengeneza kitu gani, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndo anahesabu. Hata ukitoa kidogo, sio lazima una kikubwa, hata hapo watu wawili watatu, Mwenyezi Mungu anakuona nia yako. So kwa vijana wenzangu, kwa wanamuziki wenzangu, tuwe tuna nia tu ya kidogo tunachokipata tuwape na wenzetu. Kuna leo na kesho, hatuwezi kuishi muda mrefu, tutakufa tu, tupende tusipende. Sasa kwenye kufa lazima uache alama watu kukumbuka. Usipende tu tukumbuke kwa muziki yetu, tukumbuke na mazuri yetu. Nashukuru sana.
Asanteni sana. Asanteni sana waandishi.
Pole.
Bwana. Ile pale Don.